Mheshimiwa Waziri, siku ya tarehe 7 tutakuwa ni siku ya ni ile inaitwa lala salama kuelekea kwenye siku ya tukio lenyewe. Kama ingelikuwa ni uchaguzi tungesema sasa ni ile siku ya mwisho ya kampeni. Alafu ndio kesho watu wanaenda kupiga nini? Wanaenda kupiga kura.
Jambo.
Kwa siku hiyo tumekubaliana kama mkoa itakuwa ni siku ya watu pamoja na mambo yote yatakayoendelea, lakini itakuwa siku ya watu kula nyama bure. Huwezi kuja Arusha ukaondoka haujala nyama. Na najua wewe umekuwa waziri wa afya na udaktari wako ni wa mambo ya afya. Tumekuwa hapa, tuna kaka yangu hapa amekuwa katibu mkuu Wizara ya Afya. Najua mna sera zenu kule, nyama zina madhara na nini, lakini nawahakikisheni kwenye mkoa wetu wa Arusha huu hata sisi wa Masai tumekula nyama kuanzia tukiwa watotoni, yani tumekula kuanzia tumboni mpaka katika umri huu, hatujawahi kuwa na magonjwa yale ambayo yanatokana na nyama. Kwa hiyo inategemea pia labda nyama za mikoa mingine zinaweza kuwa na changamoto, na sisi tunakubali hiyo elimu, lakini sisi kwetu nyama ni suna, ni jadi yetu kwa kweli.
Jadi ni jadi.
Kwa hiyo na kwa sababu nyinyi serikali mnaheshimu mambo ya jadi, naomba muheshimu upande wetu wa kula nyama. Kwa utakuwa na nyama ambayo zitaliwa hapa kwa namna tofauti sana, na nyama hizo itakuwa ni bure, na mpaka sasa tuna ng'ombe wameshafika 100, na tutakuwa na kondoo na mbuzi kama 80. Lakini pia kwenye wanyamapori tuliomba kibali kule, kuna mchanganyiko kuna swala, kuna pofu, kuna kiboko. Kama mimi napenda kula mamba na wenyewe wapo, kuna kasongo. Sasa inategemea na ladha yako ni ipi, lakini nao tuna idadi isiyopungua kama 100. Kwa hiyo ukiangalia jumla yake, tunataka siku hiyo, lengo letu kubwa si tu kula nyama. Lengo letu kubwa ni kuonyesha tofauti ya nishati safi na hii nishati inayotokana na mkaa pamoja na kuni, na wananchi waweze kutesti nyama zile ili tuhame kutoka kwenye kutumia mikaa na kuharibu mazingira, twende kwenye kutumia nishati safi kwa ajili ya kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan, huku tukiokoa afya zetu na kulinda mazingira yetu.